Wajumbe wote, wajumbe wote, wanawake, wanawake na vijana.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Vipi, mbona umelala barabarani?
Tumbo mbona nivuruga?
Pole sana.
Wajumbe bado wako meza.
Wajumbe mbona washamaliza mkutano mule ndani?
Wamerudia kuhesabu kura au wamepitisha zile zile walizotangaza?
Ah, matokeo ndio yale yaliyotoka.
Watanipa hela yangu. Mimi nimeuza bajaji. Tunatia nia, kumbe watia nia, kumbe wajumbe hawana nia na wewe. Najua nagombea hapa nakuwa mheshimiwa niheshimiwe. Cha ajabu mimi naona nikiwaongelesha sasa hivi wananiambia hebu jiheshimu. Nipe hela yangu. Mimi mama yangu nakwambia wasiponipa hela yangu tunaenda wote bungeni. Mimi naenda bungeni bwana kakae hata nje. Kama sijaumia. Sijaumia hapa ndia tu mwakani natia nia tena nyingine.
Utia nia tena mwakani? Hiyo ni mpaka miaka 5 ivuke ndio natia nia tena.
Acha ujinga. Hao wajumbe kawaambia hivi, nimesema hivi. Ni haya mawili, aidha warudishie hela zangu au wanipe ubunge. Yani tofauti na hapo mimi sitaweza kuwaelewa. Wasiponipa hela zangu, hata wakimchagua mbunge wao, na mimi naenda bungeni, naenda huko kwa bungeni na mimi. Tutakuwa wabunge hao, bwana nikae nje pale kama mbunge msaidizi. Mambo ya kitoto haya. Ndio, mbunge, wewe ndio baba yetu, wewe ndio kila kitu. Na mimi nikawa wakiniomba natoa. Wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu, kila kitu ndio hiki. Mambo ya kitoto mimi sitaki. Watoe hela zangu au niende bungeni. Nishamaliza. Wamejizoea. Kila mtu anaamua. Unasikia? Mimi nika refresh hapa, nishapata ka ofa. Kuna ofa nimepata kutoka kwa kampuni moja ya betting. Kampuni namba 1 ya betting, 888 betting. Wamenipa ofa bwana kwenda kuangalia mechi ya Taifa Stars tarehe 6 pale uwanjani. Kwa hiyo na mimi nahitaji watu 10 wa kwenda nao.
Watu 10? Hawa watu 10 wanafanyaje?
Wanachotakiwa kufanya ni simple tu, ni kujisajili na kampuni ya betting ya 888 bet Tanzania.tz. Ukishajisajili pale unakuja kwenye page huko na comment hashtag ile alama ya reli. Ushindi wa kishindo. Baada ya hapo mimi tutachagua watu 10 ambao nitaenda nao uwanjani. Kabla ya kwenda uwanjani nitaenda nao kwanza kula. Ushanielewa? Acha niwalishe watu ambao ni wa uhakika, achana na hawa. Wataenda kula chakula jioni na nao kuangalia game ya Taifa Stars. Sio, unanielewa? Kama mambo mengine mwachie Mungu tu. Malipo ni hapa hapa duniani. Mimi nikapumzike.
Ah, sasa mheshimiwa, ulikuwa unaenda huku. Okay. Zamani mheshimiwa, hiyo kutakuwa na mechi gani sasa katika hiyo watu 10 unaochukua?
Wewe kipala, hauna wewe ni wale wale. Nishakwambia tarehe 6 mwezi huu siku ya Jumatano pale kwa Mkapa, Tanzania anacheza na Mauritania. Kipi hujaelewa? Kipi hujaelewa? Nataka watu 10 ambao watakuja tu kwenda na mimi kuangalia game. Ni bure, unalipiwa kila kitu mpaka usafiri. Toka. Na wewe ni wale wale.
Mungu ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha, ndo maana kamua kunipa wewe.
Sister, samani.
Ah, haina haja sema nakuja kaka.
Mambo
Poa, mimi naitwa Rose.
huko chapu. Samani, kama ningeweza kupata
Haina shida hata vanija.
jamani, siandika tu namba hiyo. Nikawa nawaza bwana, kama utapata nafasi siku moja unakuja kutembea kwangu au mitaa yako na nini. Mungu akisaidia ukipata nafasi, lakini tusilazimishe.
Haina shida, mimi nafasi ninayo. Yaani ile jambo inabidi tulimalize leo leo.
Ah, leo
Eh, mimi nafasi ninao, muda ninao.
sasa itakuwaje? Mimi nyumbani pale sasa changamoto, unajua nakaa na madogo.
Sasa hizi tena ikaonekana kama
Usijali, tunaweza tukaenda hata kwangu.
wewe unataka kunikamatisha. Mbona spidi hivyo kwako?
Kuwa na amani. Yaani mimi mpaka nimekuambia ujue najiamini. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kwangu. Mimi muda ninao.
Behave yourself o, na only you I get.
Uhakika sio naenda na nakutana na changamoto huko jamani.
Amna, amna. Yaani wewe kuwa na amani kabisa.
God have mercy.
Twende.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Pazuri.
Vipi, mbona kama una wasiwasi?
Na confidence.
Hamna.
Kwa nini nikose confidence?
Relax, hapa ndo nyumbani.
Kesi ishakuwa ngumu.
Ehe, mke wangu. Kuna nini tena hapa?
Mimi
Kuna nini tena hapa?
no. Mimi ni mtu wa nani? Mimi na mambo ya kusajili line na of course na renew, mtaalamu wa kurenew. Na renew line.
Unasajili line
Na renew. So ni kama na renew.
ni kama au una renew line?
Ndio nasema na renew na sajili line za mitandao yote.
Ah, kwa hiyo uko na mteja, si ndio?
Sio huyu tu.
Ehe.
Wewe, mtu yoyote
God have mercy.
Sawa.
nyumba kwa nyumba.
Umemfuata mteja sehemu sahihi. Nilikuwa na line yangu ilipotea. Tunasajili mitandao yote?
Sasa samahani nani? Hiyo nilikuwa nachapa mwezi ulioisha.
Wetin be this?
Ngoja tu nikwambie tu ukweli sasa.
Wetin be this?
Umeona?
Usifanye tukaonekana watu weusi tuna roho mbaya. Ongea, unasajili line au una shughuli gani hapa?
No, ndio maana nimesema mimi ni mtu mwema.
God have mercy.
Si umeona muonekano wangu? Mimi ni mtu wa mavazi, ni mtu wa promotion.
Ehe.
Kwenye maduka haya makubwa makubwa ya mambo ya nguo zinatoka Uturuki.
Uturuki.
Wanaitwa LC Waikiki.
LC Waikiki.
Ukifika Mlimani City pale bango ni kubwa kabisa, wana nguo classic sana. Ukienda pia Morocco Square utasoma tu pale LC Waikiki. Kwa hiyo ni mtu wa promotion kabisa.
Na wewe ni mfanyakazi pale, si ndio?
God have mercy upon
Kama ukifika pale utanikuta.
Hii sura ushawahi kuiona? Mimi pia nafanya kazi LC Waikiki. Sasa nashangaa sijawahi kukuona.
Basi nimekosea kukuintroduce.
Tutambuane labda pengine wewe upo duka la wapi?
No. Nilikuwa nasemaje?
Eh.
Mimi kuna mwanangu sasa yule utakuwa unampata pale.
Wewe ndo unafanya kazi au mwanao ndo anafanya kazi? Mbona ueleweki?
Mshikaji wangu bisho bisho hivi anakuwa na yuko pale. Ndo kama nani.
Kwa hiyo yani wewe ndo unafanya naye kazi au
Bwana mimi sikuficha bwana, mimi ni mtu wa dini.
umeanza kwenye line, umekuja LC Waikiki, sasa hivi mtu wa dini.
Mimi nasambaza injili. Ngoja nikuoneshe ratiba zetu za maombi. Sawa?
Wetin be this? Wetin be this?
Ah.
Wetin be this?
Hii ndio injili, si ndio? Hii ndio injili, si ndio? Ah, njoo. Shika injili yako njoo. Shika injili yako njoo nayo.
No.
Shika injili yako njoo nayo. Shika injili yako njoo. Shika injili yako njoo nayo.
No.
Nimeipenda injili yako njoo. Ah, njoo. Njoo. Shika injili yako njoo nayo. Okota injili yako njoo nayo. Kuja. Njoo. Njoo na injili yako huku.
God have mercy upon us.
Afadhali naota jamani. Nilikuwa nimeisha mimi.
Mambo handsome.
Wewe potea. Potea, nimekuona ndotoni. Potea. Sirudii makosa mimi.